Wakazi wa eneo la Tezo Mbuyuni, kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali kueleza bayana walioidhinisha kungo'lewa kwa miti ya mibuyu na kusafirishwa hadi nchini Marekani. Wakazi hao wanasema wameshangazwa na hatua hiyo na kuongeza kwamba mbuyu ni mojawapo ya tamaduni na historia ya jamii ya Wamijikenda. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki, wakazi hao wanasemekana kulipwa shilingi 100,000 kwa mbuyu uliokuwa hapo kwa zaidi ya miaka 200.
Siku moja baada ya Rais William Ruto na Wizara ya Mazingira kusimamisha kungo'lewa na kusafirishwa kwa mibuyu kutoka kaunti ya Kilifi, tulirudi hapa kutathmini hali. Kimya kimetanda na sauti ya misumeno iliyokuwepo ikitumika kukataa na kusafirisha mibuyu imetulia, huku baadhi ya wenyeji wakidai kushangazwa na kilichokuwa kikiendelea.
Kwa hivyo ni kama mtu anayekuja anang'oa Fort Jesus, anaing'oa ile Fort Jesus, anaiondoa. Hiyo ndio heritage yetu ambayo ukiangalia Fort Jesus unapata historia yetu ilikuwa namna gani.
Utaelekeza hii sehemu kuwa jangwa sana, na hata hivi sasa ukiangalia hiyo mvuo wenyewe kama si kama ile zamani ambako hiyo miti ilikuwa ni mingi.
Naleta mvua na serikali huwa inakataza watu wakate miti bila insurance.
Kilichosalia ni migogo ya mibuyu, dhihirisho ya kilichokuwa kikiendelea. Wanadai katika zoezi hilo mwekezaji alikuwa anaandamana na maafisa wa polisi pamoja na kusimamia kilichokuwa kikiendelea, na sasa wanataka hatua kuchukuliwa kwa wale waliohusika, kwani shilingi 100,000 zinazodaiwa kulipwa kwa mbuyu uliokuwa hapa ni dhulma.
Hilo ni jambo ambalo linataka lishughulikiwe, na pia wananchi wahusishwe kikamilifu. Kwa sababu gani? Mti wa miaka 200, miaka 500 unakatwa tu kiholela.
Maana ukiangalia mbuyu kama umekaa muda huo wote na mtu ameuchukua, lazima uulize unaochukua alafu unaochagua mbuyu kwa nini? Mbona
Shirika la NEMA limekana kutoa leseni kwa mwekezaji huyo na hata kudai kuwa waliwahi kusimamisha ukataji wa mibuyu kabla ya hatua ya serikali hapo jana.
Na huu maskini wetu pia umechangia mambo mengi ambayo tumefanya, sio tu kukata mibuyu, tumekata hata miti kutengeza makaa.
Mibuyu minane tayari imekwisha safirishwa hadi mji wa Georgia Marekani. Uliosalia hapa ni mmoja ukisubiri kusafirishwa, na sasa wakazi wanataka hamasisho zaidi kuhusiana na mti wa mbuyu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Tezo, kaunti ya Kilifi.